Kwa wanahabari, habari za saizi, poleni na majukumu yenu, lakini tunashukuru kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutupa. Lakini leo tumewaita hapa, tuna jambo kubwa tunataka tuwaeleweshe au tuwafahamishe kuna upande wa burudani na entertainment. Kutokea Watetezi Gang tunakwenda kuwatambulisha wasanii bora na wasanii wakali. Nadhani hawa ndio watakuwa wasanii bora wa mwaka 2026. Ni wasanii wa Singeli. Anaitwa Rashi Seneta, anaitwa Seneta pamoja na Rashi Talent. Hawa ni wasanii wakali ambao watambulishwa na hii Watetezi Gang, na tunaomba wadau wa mziki, sanaa waweze kuwapokea. Ni wasanii ambao wana nyimbo kali bwana. Kuna nyimbo moja nimeisikiliza inaitwa Watoto wa Mama. Hiyo hatari. Nani hawezi kucheza singeli? Nani hawezi kucheza singeli? Bwana hatari bwana. Bwana, kiufupi hivi ni vipaji vipya mjini ambavyo vimeingia, vinahitaji nguvu yetu, support yetu kama jamii, muweze kuwapokea. Nyimbo ambazo naimba ni nyimbo ambazo ni utamaduni wa Afrika wa Kitanzania. Unajua ukizungumzia mziki by nature, Singeli imekuja kufanya mapinduzi makubwa sana hapa Tanzania kwenye upande wa burudani ya muziki, na nishawahi kumsikia aliyewahi kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi alishawahi kusema anatamani kuifanya Singeli uwe ndio mziki au uwe nembo au alama ya utambulisho wetu wa mziki wa asili Tanzania. Ladies and gentlemen, let me introduce it to you these two talents. Anaitwa Rashi Talent pamoja na Seneta kwenye uwanja wa mziki wa Singeli. Bana, wape masikio yao. Kuna nyimbo ngapi wametoa jamaa? Zilikuwa nyimbo tatu. Mimi nyimbo yangu pendwa nyimbo gani? Watoto wa Mama. Wewe kwako?
Siachi Pombe.
Bana, hiyo Siachi Pombe utasikiliza leo asubuhi, mchana, kesho na kesho kutwa. Bana, sina mengi ya kuongea, yangu ni hayo, nikiwa kama Dr. Mo, msemaji wa wasemaji Tanzania, shabiki maarufu wa klabu ya Simba, mwenyekiti mwenye zamana wa wenyeviti wote nchini. Naomba mapokee vijana hawa, mwape ushirikiano waweze kuionyesha talenti yao na mziki wa Singeli uendelee kuchanja mbuga na kupasua mawingu. Kumbuka AFCON inakuja 2027, tunahitaji chuma kutoka kwao. Wageni watakaoingia zaidi ya milioni 18 waweze kupokelewa na mziki wenye hadhi ya Utanzania, wenye utamaduni wa kiasili Tanzania. Si mwingine ni mziki wa Singeli ambao unaimbwa na Rashi Talent pamoja na Seneta. Bwana, hongereni sana. Mimi binafsi nimependa ngoma zenu na mimi nitakuwa mdau wa kwanza kufuatilia na kustream katika platform zote ambazo mziki wenu unapatikana. Bwana, track hizi zinapatikana kwenye platform zote. Ukiingia YouTube channel pamoja na platform zote za music, ukidownload kwa mainstream unaweza kupata track zao na ukaenjoy mziki mtamu kutoka Watetezi Gang. Nasemaje? Watetezi Gang forever. Watetezi Gang oye!